Fikum rahimakumullahu taala ayuha alahibba fi ddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Jumaa hii ni miongoni mwa ayamu, masiku ambazo zina nuru, siku ambazo zina istihadi mbele yake, siku ambazo zina utukufu, na kuifanya Jumaa ni mukafira, ni siku ambayo watu makosa ikiwa wamesimamisha mali zao vizuri tokea kule nyuma kufikia sasa, wanakuwa ni wenye kusamehewa kufatana na zile darajati ambazo mtu atazipata siku ya Ijumaa. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu ila akhiri aya. Wale ambao wamesema, wamekubali Mungu, wamejua Mungu yupo, wanaona katika dalili, fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, dalili za Mungu ziko kila mahali, vile Mungu anaendesha vitu vyake, vile Mungu amepanga vitu vyake, wameelewa fihi khaliq, kuna muumbaji, wa huwa Rahman, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqamu, kisha wamelingana, wako mathubuti, wameona, wamezingatia na wamefanya ni mfumo wao wa kuishi katika maisha yale ya dunia yao. Tulisema hili kwa ukubwa, tukaenda nalo kwa ukubwa, na alhamdulillah tuko tu katika kumalizia. Tukasema hii ni aya ilitua kwa masahaba na Mtume lazima waeleze, na masahaba wamefanya bidii kuelewa istikama kitu gani, na wote wakawa kwa mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam waliweza kupata kufahamu istikama ni kitu gani. So kwa kuwa sisi ni wa kuiga, sisi tunaiga kutoka kwa Mtume na kutoka kwa maswahaba. Sasa kuiga kwetu ni je, maswahaba walivyoichukua istikama, maswahaba walipoikubali istikama, maswahaba walipoibeba istikama na kuendelesha watu kufahamu na dini yake, ndipo unaona ukielewa istikama vizuri, moja kwa moja utaelewa dini yako kiufasaha. Ukielewa istikama barabara, utaelewa dini yako kiuzuri, kiufahamu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi, thumma istaqim, kisha simama wima, simama vizuri. Maana yake ni kwamba unapokuwa ni Muislamu, dhihirisha Uislamu wako, eneza Uislamu wako, shuhudisha Uislamu wako, kharijan, nje, au dakhilan, ndani. Uislamu wako kwenye sherehe, Uislamu wako huko kwenye Uislamu wako huko kwenye furaha, Uislamu wako huko kwenye msiba, Uislamu geuza, sio kwenye furaha ndio Uislamu. Unakaa na istikama ya dini yako ndani na nje. Mara nyingine unakuta mtu shahr Ramadhani, ule Anakwambia mimi nimepewa mwaliko wa kwenda harusi ndani ya Ramadhani, lakini siwezi kwenda kwa ile harusi kwa sababu ndiko ndani ya somo ya Ramadhani. Inajaje hiyo? Innama ju'ila shahrun mubarak, hii Ramadhani tuliyojaaliwa Mwenyezi Mungu alitupa ni mtihani wa kupigana na nyoyo na matukio. Sasa leo ukisema mimi siendi pale, maana ya Ramadhani, sasa unakaa ndani ya nyumba tu, huwezi tembea sokoni ukafanya kazi zako, huwezi kwenda shughuli, eti umejikinda tu, umejipinda, anasaim anasaim anasaim. Nenda pale mahali na uambie nafsi yako, you act, fanya vile inavyofaa kama nafsi ya Kiislamu. Tarkul, kuacha yale hayawajibiki, wa amrun, na kwenda kwa yale ambayo kwamba yanawajibika ndani ya shari, ndani ya mwezi wa Ramadhani. Boma ngapi tumezishuhudia wamepata msiba katika mwezi wa Ramadhani, lakini wamesema sisi hatutafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu msiba umekuja na sisi tuko ndani ya matanga. Kwa hivyo hizi siku nne sisi hatuna saumu ya Ramadhani. Huyo sio Uislamu, hiyo ni kukosa istikama ya dini. In fact, mtu ambaye kwamba anafaa afunge vizuri ni yule mtu ambaye kwamba ako na matanga ama ako na msiba, ama kwa sababu wewe una msiba, jambo la kwanza umeondokewa na mtu, roho inakimbia. Jamani, una uwezo hata wa kunywa ile chai yako ya koko nzuri. Umefiliwa babako, umefiliwa mamako, umefiliwa mke wako, una appetite ya kula wewe? Hakuna. Umefiliwa ndani ya Ramadhani. Mwingine akasema kwa sababu ndani yake inajaaliwa mpaka machozi yanaharibu saumu. Nani alikwambia machozi yanaharibu saumu kwa mfumo upi? Machozi yanaharibu saumu kwa mfumo gani? Ndani ya Ramadhani unaomba Mungu bitaubati nasuha, tauba ya kweli, hata mpaka macho yako yatoe machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu ambao siku ya Kiyama watabaki chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, kiti chake cha arshi, minhum abdun dhakara Allahu ta'ala, mja ambaye alikaa akamkumbuka Mungu, akajikumbuka na yeye, akakumbuka wema na uzuri, hata afadha, mpaka macho yake yakatoa machozi kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa we ndani ya shahr Ramadhani utamtaja Mungu, machozi kikutoka unaenda kufungua, na ndo wakati maalum wa kuzungumza na Mola. Hizi ndo baadhi vitu tunavitaja, tuwe na istikama ya dini, tuwe tunasimama wima ndani ya matukio, ndani ya ibada, ndani ya majuto. Muislamu unabaki, kwa sababu Muislamu hatembei na environment. Nikisema hivyo unajiuliza environment kivipi? Leo wewe umetoka hapa, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, mmekwenda tua sehemu ya mbali kabisa, na wewe ni Muislamu peke yake katika kile kikundi. Haikukatazi kutafuta mahali kuna msikiti ukasali. Usituambie mazingira niliyotembea nao ghairi almuslimin, si Waislamu, kwa hivyo hainiruhusu mimi. Muislamu hatembei na mazingira. Umekwenda mahala watu wako kwenye sherehe zao, mmekwenda matanga, mmekwenda Homa Bay, mmekwenda na rafiki zako, usifike kule unatoa kofia unaficha mfukoni, unachukua kanzu unaikunja unaificha, kwa sababu ulioko nao kwa kampuni ni wengi, wewe ni mmoja. That's the best time wewe unaenjoy maisha ya kuwa Muislamu. Hizo ndo tunaita istiqamatin, ambapo kwamba ni zimesimama katika dini yetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bayana tumeeleza, mimi naeleza kama ilivyo, lakini kwa maswahaba walipoileta, maswahaba wameifahamisha wakaeleza, cha kwanza an la tushiriki billah. Istikama kwanza tumeeleza ni ile njia Ya watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kutoka katika njia ya watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na tumesema sisi tunaingia tunajikuta tumshirikisha Allah, tunataka vitu, tunataka mambo kupita milango ya nyuma. Leo wanazuoni wetu Sheikh, ambao kwamba ni wema wa wema, walikuwa mawali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile la kubalika, kuna mawali mbele ya Mwenyezi Mungu. But before you make any step katika maisha yako, unakubali kulikuwa na wali? Unakubali kuna wali baina yetu? Hawa wali walikuja na njia za wao kufaulu. Kuna watu wanaandikanga kwenye Facebook na mitandao, faulanga mrie sijui faulango. Anayekuuliza faulangorie, yeye anataka kujua unafikiaje gaya fulani wewe. Ndio tukasema wiki iliyopita, umewahi kujua Suratul Alam Nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak? Umewahi kujua hii sura inaweza kukuset free mbele ya mahakama? Umepelekwa mahakamani, umedhulumiwa na mtu, amekusimani huko kwa mambo yake, umesoma Alam Nashrah kabla umpatie lawyer 50,000. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi ankadha dhahrak. Mungu anakusikia. Umewahi kujua ndugu zangu, anna sahaba al-Kahf laysa ashabul ghaf, wale jamaa waliokuwa na nia ya kuivunja Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakitaka kuihadhimi kwa sababu ya kusambaratisha mafuhumu ya dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha sura maalum kwa Mtume kwa Waarabu kabla zama hizo, akieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Shekhe, hizi ni sura mtu ataenda uganga wake anavyotaka, ataenda uchawi wake anavyotaka. Wewe shika udhu wako, tawakal kwa Allah, mshtakia akupe nguvu, hata waje na maaskari wa aina gani kukunyanyasa kwa sababu boma lao wamejaaliwa, wako ndani yake na maaskari, wako na vifungo, wako na watu. Siku hizi dhuluma imejaa katika hali tunazoishi. Mtu anatumia uwezo wake na vitu vyake, wallahi hata akawa yeye ni nani, anataka kukudhulumu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Piga karibu mara 170. Kesho kesho utaambia wewe umefuga majini, kwa sababu wakituma mizinga yao shehe haikufikii. Wanasema hapana, huyu ndo mwenyewe. Sasa si mwenyewe. Istimalul Quran. Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amembashiria akamwambia hadha shifaa'un linnas, ni maradhi haya. Jambo lolote unalala linakusumbua akili, jambo lolote unalala linakupa stress na kukupandisha pressure, hiyo ni ugonjwa, ujue hivi. Sasa ule ugonjwa tunaugonga vipi? Tunaugonga ugonjwa katika Qur'an. Lakini utakuta wewe una mambo madogo madogo, umekimbia kwa vitu havifai, umekimbia kwa mambo hayafai, mara unamwaga kwenye boma, unamwaga kwenye geti yako, unakwenda nayo kotini, vitu zero. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda mja ambaye amedhulumiwa, thumma idha ada ilaihi, pindi yule mja anaporudi kwake, anatafuta kwake isti'ana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuinua. Hilo la shirki. Jambo la pili akaeleza alistikama fihi antastakima, ni yule mtu ambaye kwamba amesimama katika amri wa nahi. Tumezungumza mambo haya tukasema sisi katika jumuiya yetu ya Kiislamu tumekataa kufanya vitu vyetu vya Kiislamu. Leo angalia, leo vijana wangapi bado wanaishi maisha na wasichana ya come we stay mpaka leo. Vijana wengi wana wasichana wanaishi nao, wamezaa na wao. Unasikia mwingine anakuambia this is my future wife, lakini hajamfungisha nikaa kuishi naye, aishi naye. Ghafla bin vu, ule bwana anafariki, mtihani unatokea, tufanyeje?
Tutafanyaje lihali yeye si katika mwanamke katika sheria? Huyo ni rafiki aishi na mtu. Leo ndugu zangu Waislamu, wazee wetu wangapi sisi, wazee wetu wazima hawa wanamtaliki mke pasina kujua. Kisheria amemtaliki, lakini mafuhumu hafahamu. Mwanamke amekwenda kwao, ameishi kwao, amefariki kwao. Tena unasikia amefariki kwao, wazee wamekaa kupanga namna ya kumzika. Tena unasikia wanakuuliza kwa mitandao, sasa nitakaa eda ama sitakaa eda? Nimekaa kwetu mwaka wetu wa pili, sasa ninirudi? Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu alimpatia sheria kwa kila jambo. Ukimwona mwanamke kwenda kuishi naye maisha yametatizika, tafuta sheria mbele inasemaje. Unampa talaka mara ngapi? Talaka ina lasti siku ngapi? Na talaka ni ngapi zote? Maliza hapa. Leo umemtaliki, hutaki kumwachilia, umemtaliki mwanamke mwenyewe, amekwenda ameolewa mahala, amezaa huko watoto, amekufa kule, wanasema tena bado tumregesheni, twende tukamzike kule alizaa watoto wavulana. Ndo dini, ndo Uislamu huo, ndo tuko hapa leo. Watu wanakaa na marehemu kwa boma siku tatu. Bibi mkubwa hajaelewana na bibi mdogo, bibi mdogo au mke wa kitatu amekataa, anasema huyu amekufia kwangu, alisema mimi nimzike. Sheria ya Kiislamu watu wazozana, Sheikh. Marehemu akaa kwa nyumba, hawakumtilia hata kumsaidia mwili wake usioze. Marehemu anakaa siku tatu, mara usiku wanasafirisha marehemu, wanampeleka boma la katikati. Ghafla bin vua anaanguka na marehemu kwa barabara, marehemu anaanguka kwa matope. Ndio dini tunayo sisi, tuishi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na matarajio kwetu mazuri. Makaburi haya tunayoyaona ni vyema Waislamu wanazikana sehemu hizi. Hizo ndo mahali Waislamu wanafaa kuzikwa mahali pamoja. Wewe unazozana na mke, bibi mdogo anasema sasa, wengine wanaenda kwa mpaka ya shamba, wanasema tuamue, mke mkuu azike kiuno kupanda juu na tumbo na kifua na kichwa, mke mdogo azike miguu basi peke yake. Sasa wanachimba kaburi kwa mpaka wa shamba. Wanaofanya haya Waislamu wetu, inatoa taswira mpaka leo. Msichana ataka kuolewa mke wa pili anakataa, msichana anataka kuolewa mke wa tatu anakataa. Na vile vile anakuambia niliyoyaona kwa matanga ya juzi, wallahi siwezi kutamani. Wanaoyafanya nani? Sisi Waislamu. Istikama katika mambo haya. Amekufa mtu, tukae, tumeshindwa kuelewana, tuamue aende makaburini. Makaburini sehemu ya Waislamu wote. Nani alisema kumiliki marehemu lazima mzike kwenye boma? Haya, tuingie kwenye boma zenyewe. Kaburi ziko? Tukianza kuulizana kaburi ziko wapi katika boma zetu, shekhe, hatupati. Ibrahim bin Adham yauman min ayamin, katika riwaya yake vile inavyosema, akitembea katika miji za Basra, yauman ijtamaa an-nas ilayhi, watu wakajikusanya kwake, wakawa wanamuuliza, ya Aba Ishaq, babake Ishaq, qara'ana min kitabillahi anna Allah subhanahu wa ta'ala qala, tumesoma ndani ya kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema, ud'uni astajibu lakum, niombeni nyinyi nitawajibu. Nahnu da'awna Allah subhanahu wa ta'ala, tumemwomba Mungu tangu tumejua dini, kila aina ya dua tunazifanya ndani ya familia zetu, walakini ndani yake hakuna mabadiliko wala hakuna mambo yamebadilika katika familia zetu. Akawaambia, matat qulubukum ala ashratin, nyoyo zenu zimefariki katika mambo kumi. Intuhiha, mkiuisha haya mambo kumi, fala ahadun minkum, hakuna mmoja wenu yarfa yadaihi ila Allahi, atainua mkono wake kwa Mwenyezi Mungu hata kabla hajafikisha Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kufahamu, wakad istajaba lakum, amekwisha kuwajibuni. Jamaa waliposikia walisonga karibu, eh? Tuambie bwana, mambo gani yamefanya nyoyo zetu zimekufa? Akawaambia, awwalun ariftumullaha falam tudhu hakahu, mlimjua Mungu lakini hamkumpa haki ya Mungu wenu, hamwabudu. Akataja la kwanza, la pili, la tatu, mpaka la kumi. La kumi ilikuwa nini? Dafantum mautakum, mulizika maiti wenu, falam tatabiru lahum, na huwa hamzingatii marehemu wenu. Mulizika mtu wenu, hamna haja na kaburi lake. Mulizika mtu wenu, hamna haja na kukopi kwake. Leo unasikia kuna wazee wako mahali shekhe, unasikia watu wanakwenda kufanya hauli ya mtu. Hauli, watu wanakwenda kukaa chini, wanakwenda kuzingatia, kukumbuka jambo gani huyu mtu wetu alikuwa akifanya, baba yetu alikuwa akifanya, mzee wetu alikuwa akitekeleza, na wao wakopi wao wakitekeleza. Sisi leo tukizika mtu ndo khalas, ndo tumekwenda. Kama ni pale nyumbani kaburi tumesahau. Jibwa usiku zinakojoa juu ya kaburi, hatuna haja. Usiku tuna ugeni kule nyumbani, watu walikuja kufanya mahari, watu wamekuja ugeni, wanaruka juu yake. Wanawake tunajua usiku ikifika hali zao ndo vile. Alafu tunataraji watoto wetu waolewe vizuri, familia zetu zikae salama, watoto na vijana wetu wazae watoto. Kuna vitu vingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni darajati ambazo zinazuia baadhi ya mambo. Istikama shaka tunazo sisi. Tunapokubali sisi ni Waislamu, tunaposema sisi ni muuminin, lazima tuangalie vile viegezo tunavyovitembea navyo katika Uislamu. Laisa alislam fil malabis wala fil asma, haikubaki majina yetu ndio yanaeleza Uislamu wetu na mavazi yetu, bali alislam bil istikama. Uislamu unasimama kwa istikama ya dini, kwa kutetea yaliyo bora, yaliyo mazuri, yenye manufaa ambayo yanatusaidia duniani na kuencourage mtu mwingine ambaye amethubutu kuwa na haja na hii dini. Wewe ukiulizwa leo jambo gani unafanya linamtamanisha mtu yote pale nje akatamani na mimi nikuwa Muislamu, umewahi kuwa na jambo kama hilo? Lakini leo katika taratibu ambazo kwamba tuko nazo na tabia za leo, utakuta sisi tuna discourage watu kukaa katika hii, kwa sababu tunakosa istikama katika masala yetu. Leo tulikuwa tukizungumza na baadhi ya vijana katika familia fulani, wamesema binti yao hajapewa ndoa mpaka leo, hajafungishwa nikaa na shekhe. Kisa na maana baba yake nyumbani hajatoa, hajapewa kitu, kwa hivyo hajakubali hiyo ndoa iendelee. Tuwaambia nyinyi ndio hamjui kukaa na walimu, kaeni na walimu, ndoa iko vizuri, itafanyika vizuri kabisa katika mlango wa ruhusa ya mzazi. Mzazi pindi umeshakubali mwanao kukaa na huyu kijana, ndo umepewa mke wewe. Wasubiri nani ndoa ingine gani? Wasubiri ruhusa ingine gani? Tena unamuuliza binti, umekwenda kwenu? Naam. Umeenda mara ngapi? Nimeenda mara nyingi. Hata tulikuwa na matanga, nimeenda huko, nimepeleka shimwero, nimerudi na nikaa bado. Wewe mwenyewe kijana unajifanya mjinga, yafaa ujue. Na hii inakuja kwa sababu sisi hatutaki kukaa chini tukisoma maalumu baadhi ya shariati bayani zikatufahamisha mambo yetu vile tunaweza kuishi. Yuko watu fillah, ni Jumaa, lakini tunayaguza haya, tuwe ni watu tuko na istikama ya dini yetu. Tukitoka duniani tujue nyuma yetu tumeacha watu na dini, kuliko leo ingia boma ambazo wazee wetu walioanzisha hii dini, ukiangalia zile boma leo ukiingia, shekha, hakuna Uislamu ndani yake. Na kullu hadha mas'ulun inda rahman, ni masali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie izza ya kukaa na kufahamu dini yake, ili mbele ya Allah tusiwe na mizigo wala tusiwe na shida. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Allahumma barik lana fima a'taytana warzuqna husn khatima.
Allahu Akbar. Tukae vizuri inshallah, tunaingia katika Jumaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alayhi wasallam. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Alladhi rafa'a sab'a samawati bighairi imad. Alladhi huwa alwahid bikahrihi alazizu alghaffar. La ilaha illa hu lahu alasmaul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidina wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wattabaa tabi'ina lahu bi ihsanin ila yaumiddin. Ikhwatul kiram minal mu'minina wa kadhalika almu'minat. Inna Allah tabaraka wa ta'ala amarana bi awamirin haythu ja'ala fi qulubina al-iman wa zayyanahu kathiran fina. Nas'aluhu an yaj'alana min al-faizin wa arshudna ila siratil mustaqim. Au kama qala Allah ta'ala fi kitabil aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa ni siku tukufu kwa muumini. Ijumaa ni Idi. Hakuwa katika mja, alikaa sehemu akapata mnadi wa siku ya Ijumaa, akaacha shughuli zake, biashara, ng'ombe, shughuli kwa jumla, akaoga vizuri, akaelekea ndani ya msikiti wake kwa nia ya kutekeleza salatu Jumaa. Akakaa taratibu, akasikiza Ijumaa vizuri, akakosa kuligisha na mtu, kusukumana, kunong'onezana, akaswalishwa na akaswali vizuri Jumaa. Haondoki ule msikiti isipokuwa Mtume anaeleza makosa yake yamesamehewa ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii. Hapo katikati Mwenyezi Mungu anamuona ni mja mwenye daraja sana, anampanguza ule uchafu uko kwenye mwili wake, anauondolea.
Haya yamekuja kututia bidii kufahamu Ijumaa inatuelekeza wapi. Ijumaa ni siku kubwa ya mtu kuoshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuendeleza aya yetu baada ya kumhimidi Allah na kumtakia mwingi wa darajat Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye watu watakimbia kwake siku ya Kiyama kutaka shafaa. Mara nyingi akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumechukulia ni jambo la kawaida, anavyotajwa rais, anavyotaja rais huyu. Mtume wetu Kiyama, hawa mitume wakubwa wote watakimbiliwa lakini watakuwa wanakuwa referred kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kumchagua, kumpenda yeye, kumjaalia yeye ndiye atakuwa watu wote kufata nyayo yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua, hebu swali swala yako na ukose kuweka ndani atahiyatu, na ndani ya tahiyatu ukose kujalia ndani yake salatu ala nabii, tuone kama swala yake itakubalika. Hizi ni ahkamu za kuonyesha Mtume daraja yake kwa kiwango kipi alikuwa nacho. Lazima tumuweke kiwango cha mbele sana kwa daraja za viumbe tunaothubutu kuwafahamu. Wale watu wa vitabu vya Guinness, kuna mahali wamemweka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Aya hii tunaimalizia, innal ladhina qalu rabbuna Allah. Hii ni salvation. Mtu amejisalimisha vizuri sana na ameokosha nafsi yake, sarenda ya hali yake ya ibada na kuamini katika uungu, ameituma kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhuri ulioko ndani ya nafsi yake ni muhuri wa la ilaha illa Allah. Hachanganyi mambo yake ya imani na mtu yoyote, hachanganyi mambo yake ya kumjua Mungu na ibada na imani yoyote, isipokuwa ameelewa mafuhumu ya Mtume, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allahu dakhala aljanna. Anaishi katika hiyo. Hakuwa aliyeishi duniani maneno yake ya mwisho yalidumu katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hatakuwa ni mwenye kuionja adhabu ya Jahannam, atakuwa ni mtu wa peponi, janna. Sasa tumegundua mambo mengi tunayafanya hapa nje ni kwa sababu kuondokwa na kuondokewa na huu muhuri. Wewe umekwenda Nairobi, watu wa NSSF, unakwenda wanakwambia tafuta muhuri wa mtu fulani, akikutilia muhuri tu wewe njoo. Unatafuta nini ya hapa tauni? Wanakwambia tafuta saini ya mtu fulani tu. Muhuri wetu kama unakosa la ilaha illa Allah, shekhe bado, shekhe bado, na lazima tufanye jitihada na bidii kuweza kuiwahi. Thumma stakamu, ushapewa muhuri, unalingana kama vile tumetaja. Almudawama, kudumu katika kalimatu shahada. Leo Waislamu, tizama katika misikiti mingi, angalieni Waislamu wangapi swala inapomalizika salamu alaikum warahmatullahi kwa imamu, yeye ndo wa kwanza kuinuka. Ukimuita shetani anaona umemkasifu, umemtusi. Ilikuja katika mafuhumu katika vitabu vya swala kwamba mja anapotaka kwenda kusali, Ibilisi huja akamshawishi, akamwambia ile msikiti unaenda, hutuba ni mrefu, yule imama anasoma sura mrefu mrefu, usiende tena. Watu wenye wanaswali siku hizi hawana kakitu. Leo siku ya Ijumaa mambo mazuri. Lakini mtu ang'ang'ane na nafsi yake, anaamua kuondoka na kwenda kusali. Ule Ibilisi amuache, anakuja naye mpaka kwenye mutawadhia, sehemu ya kutawadha.
Anamwambia na wewe si ujiparishe parishe maji tu, hakuna mtu anakuona. Wewe jirishe maji, ingia msikitini bwana. Bora umekaa, kwani wanacheki watu wametawadha? Kitu kinamkujia? Hapana, tawada vizuri, anamshinda Ibilisi. Akiingia mguu wa kwanza msikitini, Ibilisi anabaki pale mlangoni. Sasa kama sisi tuko hivi msikitini wengi hivi, Ibilisi wangapi wako pale nje? Ndo ikawa unapoondoka wa kwanza tu msikitini bighairi, pasina dhikri yoyote hujafanya hapo, wale ibilisi wote wanakuunganaga, wanakushika wewe. If you can't beat them, you join them. Sasa utakuwa miongoni mwa maibilisi. Ndio unaambiwa anayeondoka wa kwanza huyo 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 ni ibilisi yeye. Yaani wale ibilisi wamemsubiri akitoka tu na yeye. Sasa mtu wetu tumtafuta yuko wapi? Kumbe ibilisi wamemchukua. Watu kwa msikitini 1000, ukitoka tu ibilisi wote na wewe, bado binadamu wewe. Angalia watu wangapi leo swala ikiisha anabaki kwenye dhikiri hapo hapo aliposali. Alete subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, zote zitimie 100. Man nani? Ndo unaona sisi tunasali sana, lakini sala yetu haina faida. Tunasali sana, sala yetu haina kheri. Na akakwambia mwanazuoni mmoja, antum tasriquna fi salatikum, nyinyi mnaiba ndani ya hiyo swala yenu. Thawabu ni 10 za swala moja, single swala consist 10 reward, lakini mtu anatoka ndani ya sala na thawabu 6, mwingine 3, mwingine 2, mwingine hana chochote. Maana yasruku fi salatihi, anaiba ndani ya ile swala yake. Anaiba vipi? Amekaa ndani ya sala lakini anaiba vile, anaenda kwa mheshimiwa sahihi. Inshallah nimalize tu hapa. Mheshimiwa lazima nimemwona, mbona gari lake likipita. Kwanza hii swala ndio itafanya nimwahi vizuri. Kwanza atanipa 500 zangu aliniahidi hajanipa. Unaswali hapa hapa na unawaza, huyu jamaa leo amekuja kuswali hapa. Jamaa na deni langu la siku mingi sana. Leo namuwahi tu. Salamu alaykum, mimi na yeye. Tusirikuna fi swalati. Sasa ile unaenda Allahu Akbar kwenye rukuu nakumbuka Allah. Leo ni matanga ya nani? Na seneta anakuja huko. Aje. Huyu jamaa si amalize haraka bwana. Mimi nataka kukimbia kwenye swala yake. Ndio hizo. Tusirikuna fi swalati. Ndio uliona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia la salata bihudrati ta'am. Hakuna kuswali kama chakula kimeingia shekhe. Chungeni, kuna watu wengine wanajifanya na swala sana. Jamani swala swala na sinia limeingia. Wewe tulia kwanza. Malizana sinia lako polepole ndio ingie kwenye swala. Maana Mtume alijua ukiingia kwenye swala Allahu Akbar na umefuga paka sijui nyumbani sijui nini, anaruka kwa masufuria, akirudi hivi shekhe, hata wewe mwenyewe swala una utaikata swala yako, ukirudi sinia lako liko maridhawa, lakini ulikuwa ukimbia nini? Ndio shida yetu sisi. Kwa hiyo tukaeleza katika haya istikama, kuendeleza mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baka rasul bukaan shadida au bukaan, Mtume alilia kilio kirefu sana. Udhaifa anamuuliza Rasul, unalia nini bwana? Akamwambia mimi nalia kwa sababu yati fi akhiri zaman, umma wangu hawa mwisho wake mimi nitakuwa na wasiwasi na wao, itakuja ndani yake mambo yatakuja kutokea kwao, mambo ya kiajabu kabisa katika umma huu, mimi nahuzunika. Ndugu yangu, kama uko kwa hii dini wewe uone huzuni kwa hii dini, mambo yanaendelea hapa nje, wallahi unafaa rukia na unafaa zunguo. Kama dini hii haikuumi kwa baadhi ya vitu vinatendeka, shekhe, inafaa ufanyiwe mambo muhimu muhimu. Alipoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza watu wangu yutafikuna fil mikan, tumesema hiyo watu wanapunguza mizani ya vitu, wananunua vitu wanaingiza kwa maduka usiku, wanapunguza ule ambao kwamba ni uzani, kesho wanapeleka kwa soko za watu. Leo angalia watu wanauza bucha na kutumia hizi mizani zimekuja electronic. They're stealing from people na wana wasiwasi. Wale wanaopima steki anarusha kidogo tu, tena kando huku arusha katikati. Wailul lilmutaffifin. Mwenyezi Mungu amewalaani, amesema watu wana adabu kabisa. Alladhina idaktalu ala nas yastawfun wa idha kaluhum Au wazanuhum yukhsiruna, wakiwapimia. Wengine wanapima vitu sokoni, hapa sokoni kwetu hapa hapa, anachukua ndoo ya viazi nzuri, anaweka vile viazi havina maana chini, juu anaweka zile strong, yani wewe ukiziona tu unasema hiyo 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 hiyo, akishaweka anamwaga haraka pa pa. Shaka hivi vitu hivi ni masulini, Muislamu wachana. Ambia mtu haya ndio hiyo, nikupimie gani? Hivi ndio inafaa sisi kufanya katika mwendelezo mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyalilia. Kisha anasema wayukumuna bilbatil, hukumu zinafanyika kwa ubatili. Kijana yako katika boma anadhulumu msichana wa wenyewe amemuoa, lakini wewe unakubali kwa sababu wewe ni baba. Tena unasimama na kibakora unataka kumpiga msichana wa wenyewe aliyowacha boma lao akaja kwenu. Unafanya unataka, nenda nenda huko. Ukimtafuta hali alizofanyiwa katika boma, dhulma tupu, kwa sababu una defend. Hakuna defend mbele ya Mwenyezi Mungu kudefend jamaa yako, hakuna. Wacha kutetea mme wako kwa uongo, wacha kutetea mtoto wako kwa uongo. Kesho itakuwa ni balaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akakwambia washhaduna bizur. Leo uongo kwa kila mahali, mitandao tulizo nazo leo, angalia ma Facebook vile watu, tena mtu aone aya anakupiga picha kabisa, anaweka pale na anaandika urongo, anaweka pale, na kijana Muislamu na ni mtu Muislamu, comment anaitoa ni Muislamu, anayezungumziwa ni Sheikh, tena hakuna mtu ana wasiwasi, ana comment. Mwingine anasema kwanza huyu ananisinya. Muislamu ana comment hivyo kwa shekhe wake, kwa mwalimu wake, kwa kiongozi wake. Mtu anaongea urongo kumhusu chifu, wewe unachukua. Anaongea urongo kumhusu mwalimu mkuu, wewe unachukua. Huyo kwanza aende, na wewe hata huna mtoto katika hiyo shule. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, anakuambia yakija ya urongo mbele yenu yashawazisheni kwanza. Usiende kwa mitandao, wewe una forward tu, tena message inakuja forwarded many times. Watu wangapi hapa nje wanaumia leo kwa maneno? Mama zetu wajane wanaumia hapa nje kwa sababu mambo ya uongo, wameogopa fitina. Huwezi kuonekana unamsalimia, huwezi kuonekana unamsapoti. Na sisi katika sheria ya Kiislamu yafaa tuwasaidie wajane, yafaa tuwasaidie masikini, yafaa tuwasaidie mayatima. Lakini leo ukionekana unamsaidia yatima, huyu ni mtu wake. Ukionekana unamsaidia ni mjane, haya huyu ndo alirudi kwa hiyo nyumba. Yani tumekuwa ni katika wanaozungumza almuslimun azuri tafaa kila makan, uongo umejaa kila mahala. Mjane wa watu anyeshewa na mvua, wewe una gari huwezi kumpa lifti, watasema yeye ni mtu wangu, watasema ni mtu wa nani? Twende wapi katika jamii? Lazima tukae ndugu zangu na moyo za huruma. Ukiliona jambo la urongo, walijua ukweli wake, likaze, lifitie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yualia tena, washrabuna alkhumur. Leo pombe inawa hapa Mumias kwetu nyingi inauzwa na sisi Waislamu. Pombe inanyewa hapa nyingi nyingi inasafirishwa na sisi Waislamu, na muhadarati wa aina yoyote, kathiru minna, sisi Waislamu tunafanya vitu hivi ndugu zangu, hatuna hofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala nakhafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema wakifuhum innahum mas'ulun. Mungu atasema ndani ya Sura Safat, simamisha hao watu waulize, kwa nini huyu kapata ajali? Alikuwa amelewa? Ni wewe ulimpa? Ni wewe ulimsafirisha? Kwa nini huyu kampiga mke wake kamuua meno? Ni wewe ulifanya? Ni wewe ulisababisha? Haya yote lana khafu, hatuogopi, hatuna wasiwasi jamani. Siku ya Idi si ndo tuko mbele tu, Allahu akbar, la isbali, kanzu zimekwenda mpaka kwenye mpaka chini. Islamu wako mahali shaka vilembo kiviona ya Oman, vilemba vya Oman, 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 bakora za Kimisri, Idi mashallah, watu pigana bebeja, mashallah, salamu alaykum, Idi mubarak, Idi mubarak. Lakini kathir min hadha yote, jana watu wamelewa, si wazee siku hizi, si wamama, si vijana, si nani. Ndugu yangu, tuko na hofu katika hii dini. Ilam kama Waislamu wasimame kwa idara yao, Waweke mambo yao bayana. Tunafanya cha bure, twasonga kamba nyuma ya teketea. Mwisho katika hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayafshuna liwata, tumeizungumza wakati ule. Kisha akasema waihibuna alghinaa, na wanapenda miziki. Mtume analia kwa hilo. Na hata hili niliona juzi, tumekwenda mahali sherehe. Tafadhali leo ndugu zangu, tunavyozungumza, Muislamu ana kasida za kusikiza katika sherehe na hafalati zake. Ziko kasida za kubalika, ziko. Ukiwa una sherehe yako, weka kasida wako kusikiza, inaeleza mambo ya dini. Umeita Waislamu katika shughuli mburira sijui nini tu gani, moyo sasa, moyo Kenya unaenda kuimbia watu kwa mahali katika dua, moyo kwenya sijui moyo kwenya. Wewe akili yako kweli mzuri, akili yako mzuri. Tukitoka hapo hatujamaliza, ndani ya matanga hata watu hawajaondoka. Sheikh DJ, ma DJ mko msikitini leo, eleweni taarabu si mziki wa Waislamu. Taarabu is no longer. Hatukiweka taarabu ndio umetufurahisha, hakuna. Na ukikatazwa unaambiwa nimelipwa, sijui wamenilipa. Sheikh, toka hapo, hivi vitu ni haramu, ndio upate shida. Weka kitu ambacho kwamba kinaendana na dini vile inavyohitajika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hata leo tu, bahati mbaya watu vile tuko msikitini saa hii, tunyamaze kidogo tu, alafu tuombe, wacha tusubiri simu zianze kulia hapa. Usikize miziki ziko kwa simu za watu hapa. Oh my God, oh so long way. Tuko na balaa ndugu zangu, hebu turekebisheni mambo hii. Mtume anatulilia, hatutapata shifa ya mtume kama kinyume kama alivyotudai na sisi katika hali yake na katika mambo yake. Watu ndugu zangu, mtu anakuja leo kwako. Nani leo hapa msikitini anakopesha mtu kitu? Si ati hatuna vitu, khiana imezidi. Leo kuna mtu anamkopesha Muislamu, mnakuja jana sina mbona. Ni sisi tumeharibu. Mtu anaamua anauza kitu chake, anakupa senti. Mnaahidiana Julai 5, ikifika Julai 5 huna majibu. Unaanza kumtumia, unamwambia mimi niliendewa kwa waganga mpaka huko kwa kina Raila, mpaka Siaya, niliendewa mpaka Siaya. Yaani unamtisha, nifanye chochote hata kama utaenda kwa waganga sijali. Muislamu mwenzako ndiye anazungumza maneno haya. Na alipokuja kwako alikuja vizuri, jamani mwanawefu, sijui nisaidie mtoto wangu anakwenda shule. Wewe ukaona ni rafiki yako. Sasa hii urafiki hakuna, kila mtu anakwenda njia yake. Kwa nini tunafanyana khiana baina yetu? Twadhulumiana katika sampuli hiyo. Na mwisho akasema wa binasbil abai wal ummahat, na kukosea sisi kutowaheshimu na kutukana baba zetu na mama zetu. Hakuna heshima leo kwa watoto wetu, hakuna heshima katika vijana wetu, hakuna raha katika mtoto na kuuliza kama hukumpa shamba. Ulikuwa ukimwambia nenda asome, alikuwa aendi. Sasa akifika mahali akasema ni wewe hukunisomesha. Na sasa hivi unamtuma shule, yeye alikuwa anaenda kutafuta hoteli, anaosha vyombo, akirudi jioni amevaa uniform. Sasa anasema hukunisomesha. Ewe, kutii wazazi si visomo, kuheshimu mzazi si degree, kuheshimu mzazi ni taa ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi pasina kujali daraja. Hebu jiulize, baba yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Unafanya nini kinachotoshana na ile taa yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea? Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, watukilu fi arraki'i wasajidi, na kupunguka rukuu na sujuda katika maisha ya Waislamu. Imepunguka sijida na rukuu. Kuna watu wamekuwa wamesikia raha hapo nyuma, watu wa betting. Watu wa betting, betting inaisha Jumapili. Watu wa World Cup, watu wa kuwako mpira 90 minutes wanaongeza dakika 7, unashtuka, hawa watu wamechukua time, wafaa tuongeze dakika 10. Lakini leo ukikaa msikitini, hata vile mimi naongea hivi tu unasema nasi akate, na hata hatujamaliza dakika hata 45 za kwanza bado. Hebu jiulize, who is that talking in? Ni nani huyo anakuongelesha kwamba kukaa msikitini mbele ya Allah, atawajjuhu ila Rahman, Kuelekea Mwenyezi Mungu rasmi, yukrihuka, unasikia roho yake inakuwa ni nzito, unasikia ningelikuwa niko huko vinanipita vitu. Leo msikiti wetu Sheikh, hakuna mtu anasoma Qur'an ndo swala iswaliwe, hakuna. Kila mtu anakuja Allahu Akbar kim, Allahu Akbar kim man. Msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, hakuna katika mja alikaa msikitini yantadhiru sala, anasubiri swala, illa ujira lahu marrataini, analipwa ujira wa swala kusubiri na swala yenyewe. Kuna watu tukizungumza shekhe, hakuna siku alipata jamaa ya kwanza ya imam. Kila akikuja raka ya tatu nukta ya pili, raka ya tatu nukta ya tatu, mpaka mwishowe siku hizi anaswali peke yake. Akija msikitini swala imeisha, anajikimia Allah tena kukimu, unajua kimu aje? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Hajui hata taratibu ya kukimu. Allahu akbar, Allah hana. Alafu akitoka msikitini anaibiwa kibeti pale, anaibiwa simu. Mtu anamwambia ni ulienda msikitini, akili zinamkuja, kumbe kwendaga msikitini ukitoka unapoteza. Anaanza kupoteza muda wa kwenda katika ibada. Ndugu zangu, haya yote yanakujia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaeleza. Tumeanza mbali. Jukumu letu, hebu kila mtu avae vazi la istikama, kutetea na kusimamisha wadhifa wako popote ulipo. Tetea dini popote umesimama, simamisha dini. Ndani ya watu 100 wewe ni mmoja, hakikisha dini inatambulika pale pale unaishi, watu wako pale. Shuleni tunakaa, nasikitika ndugu zangu, tunakaa, mtu umeswali miaka 50, inafika shuleni, mikutano wa shule unaanzishwa, wanasema haya, nani atatufungulia maombi? Waislamu wanaangalia chini, Waislamu hawajui kuomba. Anasikia mtu baba sama sana, na wewe hata Wakristo wanatuambia sana, na wewe unakuaga hujui kuomba. Ukitaka kuomba nenda nyumbani, kram suratul Fatiha kwa Kiswahili, imba, soma sura yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala analeta taksiri na takdim. Allah tujalie katika haya tuwe ni wenye kuzingatia. Hatusemi haya kumkirishi mtu, tunayasema haya kama ilivyo wadhifa wetu, tufikishe kwa umma na umma wafanyie kazi. Tukikutana janna sote ni salamu na alaikum tibtum, baraka ni kwenu kwa yale mlikuwa mkitekeleza kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana jalna fi minal maqbulin wala tajalna fi minal maqtudin. Barakallahu lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu li hadha astaghfirullahi wa lakum astaghfiruhul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghama al-majada bihi wa kafar. Wa nashhadu anna sayyidina wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullahu ta'ala min sama'il wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amri bada fi bi nafsihi wa thanna bi malaikatin musabbihatin bi qudusihi wa tallata bikum ayyuhal mu'minun min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma nusalli ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma a'tahu bihi kitabuka wa dhamma wa nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum bil asl al-ariqa amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahiri lawab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin Khattab wa ala jami' al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala sadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshirati bil jannah واتبع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فاحفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن يماننا وعن يسارنا Wajalna fi ibadika salihin fi dinika wa dunyaka ya arhamar rahimin. Watakabali salatana hasatan hadha al-yawma ya rab, falawla anta ma tadaina wa anta ta'lamu ma tukhfa suduruna wa ma ta'linu alayya, innaka jawadul karim. Barik lana fi tijaratina wa barik lana fima fa'alnahu nabtaghi bihi rahmatik wa nakhsha minhu adhabaka ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu al-azim yadhkurkum wad'uhu yastajib lakum wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. La ilaha. ماشي. استووا واعتدلوا وتراصوا تقاربوا يرحمني يرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم
أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Tahiyatu lillah. Salamu alayka. Salamu alayna wa ala ashhadu an la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala sayyidina
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Astaghfirullah. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik.